Tumeamua kushirikiana na wanawake wenzetu wa Tanzania wenzetu kutoka sehemu mbalimbali na wadau wa utalii na wanawake ambao hawajaanza kujihusisha katika sekta ya utalii. Lengo ni kuwakutanika wanawake pamoja, lakini pia kuwafanya wanawake washiriki moja kwa moja katika sekta ya utalii. Kama tunavyofahamu, utalii umekuwa kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunataka wanawake wajihusishe moja kwa moja na wafaidike moja kwa moja katika sekta ya utalii.
Sisi kama Hifadhi za Taifa Tanzania tunapata nafasi ya kuwapeleka kuweza kwenda kwenye hifadhi ya taifa ya Tarangire, kwenda kujionea vivutio vinavyopatikana katika hifadhi hiyo. Kwa hiyo kwa wakati huo wataweza kujuana na wataweza kufurahi wakiwa pamoja. Lakini wanalo jengo jingine ambalo ni uwekezaji, na sisi kama Hifadhi za Taifa tunapata nafasi ya kushirikiana na wanawake, kampuni ya wanawake na utalii kwenye wakati wa tamasha hili, waweze kufahamu fursa za kiuwekezaji ambazo zinapatikana katika Hifadhi za Taifa Tanzania. Wanawake wanaweza wakaenda wakawekeza, wakafanya biashara mbalimbali ndani ya hifadhi za taifa, lakini pia ziko fursa nje ya hifadhi, pembezoni mwa hifadhi, kwenye miji ambazo zinalingana au zinaendana na utalii, ambapo wanawake wanaweza wakaingia wakafanya, wakazijua kwanza na wakaweza kusaidiana na wakazifanya kwa pamoja, wakaingia kwenye hiyo uwekezaji.
Wapo watalii kutoka nje ya nchi ambao wanatamani kutembelea hifadhi zetu na vivutio vya nchi, lakini wanapata changamoto kubwa kwenye sekta ya utalii kwa sababu hamna facilities za kuwawezesha wao kutembelea vivutio vyetu. Kwa hiyo sanaa, wapo wanawake wenye uwezo wa kutoa elimu na ujuzi wa kufundisha pia lugha za alama.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.